Tusipoijua taasisi yetu tutakuwa kila siku ni watu wa kuhangaika na mambo ambayo hayana tija kwa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, mimi na imani tumeanza. Kamati za siasa zilizotangulia sio sawa na iliyoanza safari hii. Chini ya mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa tumeanza na mambo ya hatari. Juzi tulikuwa MBINGA, viwanja 10 vya CCM vimeporwa na watu. Tumekwenda kuivamia halmashauri, imetuletea mafaili yote, anasoma viwanja vile vya nani? Vya Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi hakipo hapo mkoani, kipo taifa, baraza la wadhamini. Tumesema viwanja wamejenga ghorofa na nini, wahame watu wachie viwanja vyetu. Oh, sisi afadhali tujiue. Ah, sisi hatujiue, hatutaki mfe, lakini muhame kwenye viwanja vyetu. Kama limejengwa ghorofa, limevunjwa ghorofa la TANESCO pale Dar es Salaam, kinyumba chako cha mita 2 kikivunjwa kuna hasara gani? Tunataka viwanja vyetu vibaki wazi. Na hii tunaomba vijana mtuunge mkono tunaposhughulikia swala hili. Ni gumu, kuna watu mmoja mmoja maskini lakini wamevamia, mvamizi hana raha popote pale. Tumeelewana ndugu zangu? Mafunzo first priority. Kama hamtaki kutewa vijana wakasoma ili wasimamie chama hiki mpaka kwenye matawi, kwenye mashina, tutakuwa tumefanya kazi bure. La pili, sio wenyewe vijana tujitume. Tujitume. Mimi na wengi mnalalamika, lakini mnakuja hapa mnapita kuomba msaada. Ya nini? Mimi nilikuwa pale Shinyanga, niwaambia nyinyi, sikilizeni, nilikuwa katibu wa CCM wilaya pale Shinyanga. Niwaambia nyinyi, si viazi huku vinastawi. Hebu mkichukua eka moja katika tawi mkalima alafu mkaviuza, hampati hela ya nauli ya kuja mjini Shinyanga. Tunaweza. Kwa nini mnamfanyia?